Na mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anafundisha akasema watoto hawabarikiwi, watoto watamkii baraka na wafundishwi habari ya baraka. Watoto wanaenda kufanya kazi hawana baraka ya wazazi, na hata akipata pesa anaweza asikujali kwa sababu hujambariki wewe, ameenda tu kama kuku wa kienyeji. Lakini kama utambariki, baraka ina mvuto, inavuta vitu vizuri. Baraka inasababisha mambo makubwa ambayo yalikuwa magumu kuja yanakuja. Sasa hatutamki baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niseme na hiki kitu. Sisi wazazi tuliwahi kuwa watoto, tuna wazazi wetu. Kuna wakati kitu kinachofanya kazi kwa mwanao ni wewe ulisababisha. Ni wewe mama umesababisha. Wakati ukiwa mtoto kwa wazazi wako uliwasumbua wazazi wako. Kwa hiyo imetembea imekuwa cheni mpaka kwako, na wewe unaanza kuteseka juu ya mtoto wako, kwa sababu maneno yaliyotamkwa kule yamehama mpaka yamefika hapa. Kama ingekuwa ni baraka, hiyo cheni ingekuwa ni baraka, hawa watoto wote wangekuwa kwenye baraka hiyo. Kwa hiyo cheni ya baraka ikianzia wapi? Ingeanzia kule, ingeenda mpaka hapo ulipo wewe. Lakini pia hapo ulipo una wazazi wako, hebu fanya juu chini kuwafurahisha wazazi wako, wafurahi ili watamke baraka. Haleluya. Fanya wafurahi, na wakifurahi ni automatically, hata kama